Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night, wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. And to you my returning subscribers, thank you so much. And to my loyal fans, bila kusahau, big up. So guys, it's another fine day. We thank God, I can't complain. Na kuna hii video nimekutana naye and I'm like, hey, kwani huu mwaka wa 2026 mambo yako vipi? Kuna hii video nimeweza kutumiwa na mwenye kupost. So wakati nilifungua kwanza niliipata iko Facebook and I'm like, what the hell? Ebu naomba tusikize hii video kwanza before tuendelee.
Ujambo Mheshimiwa Mosiria, kwa majina naitwa Stella Mgeni na kisa ambacho kilichonikumba na naomba tu tafadhali, naomba tafadhali, ni wewe tu ndio msaidizi utakayenisaidia. Nimejaribu kila niwezavyo, hali imekuwa si hali. Kuna huyu mmoja wa YouTuber nilikuwa nafuatilia video zake hadi tukawa tuna mazoea ya mawasiliano naye. Sasa ikawa ifika mahali akanieleza kwamba atanisaidia ili nipate kusimama kutoka kwenye hii wheelchair. Akahitaji kwamba nitoke kwenye hii wheelchair, akahitaji kwamba nimlipe pesa ili aweze kunisaidia, akahitaji 30,000. Nilijaribu niwezalo, nikajaribu jinsi niwezavyo, hata pesa nilikopa wakati mwingine kwenye simu, nilikuwa na loans, hata niki screenshot utaona hizo loans jinsi nilivyokuwa nachukua vile, ili tu niweze at least pia nami pia niweze kutembea kama jinsi wengine wao wanavyotembea. Nikawa na furaha nikijua kwamba ni kweli muda umefika ama wakati umefika ambao nitasaidika, pasipojua kwamba kumbe nilikuwa ni kwamba naingia katika mtego. Nilimpa pesa, pesa nilizompa ni 29,600 shillings Kenya money. Hizo pesa zimeenda zimezama tangia mwezi wa sita hadi na leo. Kila napompigia simu akisikia tu ni simu ya sauti yangu akata, hataki mawasiliano.
So guys, that is the video. Na can you imagine hizo pesa zote akituma, this lady akituma zile pesa alikuwa na imani kuwa hawa Levine na Trish Fay watamsaidia. Na kwa wale huwa mnafuatilia Levine na Trish Fay, mnajua huwa wana deal na waganga, ni waganga ama madaktari. Kwa wale ambao huwa wanaona kule, kuna kwanga na mtu kule anajiita daktari, if I'm not wrong, wanamuita daktari, sijui ni daktari ama ni mganga ama ni mganga wa kipindi, I don't know. But kuna hizi channels ziko na watu wanajiita madaktari, wanajiita babu, wanajiita mitume, those things kunazo. So huyu mwanadada alikuwa fan ule wa Die Hard na amekuwa akifuatilia hizi vitu kwa muda mrefu, na alijua kuwa akiendelea kufuatilia hivyo at least akawa na hizo hopes juu alikuwa anajua this thing is reality, but kumbe haikuwa reality. So akifuatilia hivyo akampigia Fay simu na akamwambia, "Hello baby girl, ninahitaji usaidizi, niko kwenye wheelchair, niliweza kupata accident na naomba msaada, kama daktari anaweza nisaidia, labda nione kama nitarudi sawa," kwa sababu wanaamini kile huwa kinaendelea kwa hizo channels zao. And the girl was like, Fay was like, "Tuma 30,000, daktari atafanya nini, atakusaidia." The lady akatuma, alituma 26, ni 29 ama 26, akatuma hizo zote but hakutuma exact 30. Wale ambao mmesikia, was it 29 ama 26, kitu kama hiyo. Akatuma zile pesa. So akituma zile pesa alikuwa na hopes that daktari ambaye uko kule kwa Levine ama ni Trish watamsaidia, sijui watamtibu ama ni madawa angepewa, lakini alikuwa na ile hopes kwa sababu ya kile kitu kilikuwa kinaendelea pale, at least afanye nini, apone. By bad luck imepatikana alikuwa anashinda kuwatafuta kuwatafuta, hawapokei simu. Daktari hakuwahi mtafuta, Fei hakuwahi mwambia chochote. Sasa yeye mwenyewe akaamua achoke. Kuna kesi Mosiria alikuwa mnajua Mosiria huwa anasaidia watu ambao wako kwa street, anyone mwenye atakama across mwenye anahitaji help, Mosiria huwa anasaidia. So akaamua make video na akatafuta Mosiria. Mosiria namba yake inakuanga kwa mitandao kule Facebook, ukienda sijui kama TikTok huwa anaweka.
Na akaipata na akaweza kumtumia that video and Mosiria akarespond. Immediately Mosiria amerespond. Immediately Mosiria alipost that nini, nitawekea that conversation ya Mosiria muweze kuona. If immediately I post that conversation and was like, mbona mnaibia mwanadada mwenye ako kwa wheelchair? Mbona mtumie uongo kuibia watu mpaka mwanadada yuko kwa wheelchair anahitaji usaidizi, mnamuibia? Pia nyinyi hiyo wheelchair mkae kwa jina la Yesu, mtaikaa. Wakati walisikia we, hata nyinyi mtakaa kwa hiyo wheelchair. Sijui nani aliwaambia wamepost hiyo video. That lady amesema Trish na Levine wamemtafuta mbio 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 mbio. Levine akamtumia 15,000. Levine kumtumia 15,000, amesema wacha hizo zingine zimebaki, wacha nitafute, ikifika jioni nitakurudishia. Like YouTube mmeamua aje YouTubers, what is not happening? Hey, anyway fans, mimi naweza sema hivi. Penye imefika YouTube watch just for fun. Na kama kuna pesa unataka usitumie YouTuber, mtumie kama amekuomba ya usaidizi. Kama unaona ako na shida anataka asaidiwe, msaidie. Lakini usimkopeshe, usimtumie pesa ukiamini vitu zinaendelea pale. Niliwaambia kwa hizi channels, mwenye anajua kitu ina happen kwa channel ni mwenye channel, then wale characters ni wale the main characters wako pale na Mungu, lakini watu wengine huwezi jua. So usiwatch tu kitu na hizo emotional una feel sijui aje mpaka zinakuingia, no. Then another thing, mimi naweza advise vitu zenye ziko kwa channel waganga ni nini? Hakuna mganga amesaidika, amesaidia, hakuna mtu amesaidia kama mganga. This thing ni eti huwa wanazileta kwa kamera but hawataki kuambia ni acting. Wanataka hizi vitu happen kwa society, zi happen, huwa zina happen kwa society. So wakishoot that video huwa wanajua tukishoot hizi video fans kuna kitu watalearn spiritually sana sana, kuna vitu watalearn, kuna vitu wataepukana navyo, na wakifanya hivyo shida ni eti huwa waambii ni acting, wanaweka akili zenu mnadhani ni real. So wewe ukiwatch unajua that is a reality, hizo ni realities za hizo vitu, kumbe ni manipulation tu. Nyinyi mnaona that is the right thing, this is the right procedure, kukifanyika hivi pia mi nafaa kufata the same same procedure, labda ufaulu. Sasa huyu dem 29 zilikuwa zimekunywa maji, lakini after case imefika kwa Mosiria, pesa zimeweza kurudisha. Amesema amerudishiwa 15K by the way, zile zingine ameambiwa ni jioni. Kama unajua umekoniwa mahali, mimi nilisema I'm not against kuchanga, wale ambao wanachanga wachange tu, lakini kwa wale ambao wanaiba, hiyo ni wizi. Kudanganya mtu eti akutumie 30,000 umsaidie atoke kwa wheelchair. What if wewe upate hiyo ugonjwa, upigwe na gari hata ukae kwa wheelchair ama mtoto wako. Hizo pesa unaenda kulisha mtoto wako, mnalishwa na wewe pia ukigongwa na gari, na usisahau wako na gari. What if hiyo gari cause accident na mkae kwa wheelchair? Nyinyi wakati mwingine fikiria, kama uko na shida ni vizuri kuomba pesa. Mtu akikutumia hiyo, unajua hata kama ametuma, amesema ako na shida, ameniomba, nimempea. Hakuna mahali popote atakudai kwa sababu ulimuomba akakupea. Alisikia akisema please support, nahitaji, alisikia ukisema unataka msaada. Lakini hii ya kusema kudanganya ati wewe tuko na kitu fulani na sio kitu iko hakuna kitu kama hiyo, unadanganya tuko na kitu fulani, tuma pesa fulani tutakusaidia. Huo ni wizi. Huo ni wizi. That's why unaona wale ambao kwa against michango ya ambayo michango haramu, wacha tu wafanye content zao. But ikifika ni mahali pa kuchanga, watu wachangiwe. Na kama unachanga, wachange kitu wanaona. Maybe ako na kidonda, maybe anataka hospitali, maybe amekufiwa, maybe ako na shida fulani, kitu ambayo mnaona. Lakini hizi vipindi madrama zenye ziko YouTube, kwanza niliwaambia hakuna mitume, na kama msikii nitafanya video ya mtume. Nitatafuta nguo ya white, nitakuja hapa nikiwa mtume. Alafu hiyo siku ndaambia Mungu, please I'm sorry, nilikuwa naonesha watu venye mitume huwa anakuja. So guys, fans, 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 mkiwatch hizi vitu wacheni kuziweka kwa akili, mnatupa pesa. Na si huyo peke yake, kuna watu wengi hata mimi wamejaribu kuni reach out but nimeshindwa nifanye aje. But I'll try to reach those people. Niwaulize guy, kuna watu wana complain, kuna cases. Hata wewe kama uko na kesi, niambie nani alikuibia pesa. Nani alikudanganya na daktari wake? Kuna watu wameniambia madaktari wengi ameniibia pesa fulani. Mniambie niwatafute. Niwapigie simu, niwaambie mnadai pesa. Wakikataa tuwaanike. Tukiwaanika wanarudisha. Unaona? Kama huyu jamaa angeanika Levine na bibi yake, hawangeleta pesa.
Anyway guys, stay tuned na mkuwe na siku njema.